Ni katika mahakama ya Mombasa ambapo kesi ya kusikiza jinsi ulaghai wa shilingi milioni 20 ulivyotekelezwa katika hazina ya ustawi wa eneo bunge la Malindi. Muhasibu Muye Lukale aligundua kutumiwa kwa stakabadhi za kampuni yake kuilaghai hazina hiyo kupitia kwa maafisa wa DCI mwaka wa 2021.
To do, particularly when you are.
Alimwambia hakimu mkuu Martha Mutuku kwamba stakabadhi za kampuni yake zilitumiwa kutoa kandarasi ya ujenzi wa idara ya elimu katika afisi za kaunti ndogo ya Malindi.
It is true certified by an advocate, but there is still no explanation as to where the original, which should be in possession, is.
Naye mkufunzi katika taasisi ya mafunzo ya ujenzi wa mijengo mikuu Peter Namale alimwambia Mutuku kwamba mwanakandarasi huyo alighushi stakabadhi kwa kutumia jina la Abdalla Salim Mwanakanzare kupata kandarasi hiyo.
Person who actually delivered them, you never even saw the person. So you do not know whether it was by hand, by mail, or how it came.
Mkufunzi huyo alimwambia hakimu kuwa Mwakanzare hakukuwa mmoja wa wanafunzi wake katika taasisi hiyo mwaka wa 2004.
After realizing that there is a document purportedly coming from your office, which you disown, did you report to the police that there's an
Shahidi wa tatu ambaye ni meneja wa usimamizi wa shughuli za nyanjani za hazina hiyo alithibitisha kwamba waliidhinisha malipo ya shilingi milioni 20 kwa ujenzi wa kitengo cha elimu katika afisi za elimu katika kaunti ndogo ya Malindi.
It is your firm, it is your responsibility. Did any of your staff record a statement?
Meneja wa hazina ya ustawi wa eneo bunge la Malindi, Wachu Abdalla, ameshtakiwa pamoja na wanakamati wa hazina hiyo Kennedy Otieno Onyango, Bernard Riba Kai, Sofia Saidi Charo, Margaret Katana Wanje, Robert Katana Wanje pamoja na mwanakandarasi wa Multiserve Contractors kwa kuilaghai hazina hiyo shilingi milioni 20. Kesi hiyo itaendelea siku ya Ijumaa ambapo upande wa mashtaka utawasilisha mashahidi 10 waliosalia kwenye kesi hiyo. Washtakiwa wanawakilishwa na mawakili Danstan Omari, Cliff Ombeta, Shadrack Wambui na Jared Magolo.
Kesi imeondolewa kutoka mahakamani na.
Joy Nzula, Undugu TV.